Ndio hivyo mwaka tunamaliza. Unajua mimi mwaka siuhesabii mwaka na ugawanya katikati na ufanya ni miaka 25 shakatika. Ninaanza kuhesabia toka mwaka 2000. Kwa hiyo unagawanya kati kwamba sasa tushamaliza miaka 25. Tunaingia miaka 25 mingine sasa kuitafuta 50 tuseme mfano. Kuisaka 50. Kwa maana yake sasa bidi uangalie katika 25 kipi uliwekeza zaidi katika kutafuta maendeleo yako. Ushafahamu mzuri eh? Wapo waliwekeza kwenye mapenzi, wabidi uangalie mapenzi umewekeza kwenye mapenzi yamekufanikisha au umepoteza tu muda. Alafu wapo walipoteza kwenye kazi, iangalie hiyo kazi imekufanikisha au umepoteza tu muda. Kwa kila mtu kuna sehemu yake amefanya amepoteza muda. Kwa kaa usiku wa tarehe 31, kaa peke yako kwanza. Afu anzie mwaka 2000 mpaka 25. Tazama kwa gawanya kwa asilimia. Umewekeza nguvu zaidi kwenye vitu gani? Afu hivyo vitu ulivyowekeza nguvu vimekufanikisha kiasi gani? Ukishapata majibu, afu 2026 unatakiwa ujue unaanza na mguu gani. Shafa mzuri, unaweza kumlaumu Mungu kumbe mchai wewe mwenyewe. Mungu anakupa saa nyingine riziki kisha kufungulia. Wewe ukipata milioni 1 800,000 kwa mwanamke, 200,000 ndio yako mwenyewe. Baadaye unaamika wewe Mungu unipi. Shafa mzuri eh? Eh, hali eh. Kwa bidi ufikirie uangalie. Wewe unapata riziki. Ukipata milioni 1 900,000 ba laki ndio unakumbuka kula. Alafu naamika Mungu unipi. Kwa hiyo kuna vitu vingi inabidi ujitafakari. Sababu sasa hivi ukiangalia maisha sasa hivi maendeleo, yani vijana sasa hivi wanashindana maendeleo. Hawashindani sijui yani maendeleo, yani mtu ana majumba, mtu ana magari, mashamba, ndio sasa hivi watu wanashindana maendeleo brother. Sasa unaweza kushangaa wenzio katika wenzio 100 uliokuwa nao maskani 90 wote au 99 wote peke yako ndio una maendeleo. Wenzio wote washa move na maendeleo yao. Mtoka mwongee lugha moja. Kwa hiyo utumie hii miaka 25 kutafakari kipi ambacho umekiwekeza zaidi, umekipa nguvu zaidi. Basi ukiona kitu fulani kiangalie kimekufikisha wapi. Akikufikisha popote achana nacho, focus na vitu vingine sasa.
Sawa, kabla tujaanza Kabla tujaanza kwa Taifa Stars, comment nyingi ni kwamba umefanya vizuri sana ndani ya mwaka 2025, haswa ni kuja na system za ndani zimekuwa pia zinafanya vizuri sana na kuja zinatokea. Pengine siri imekuwa ni nini, lakini pia nini ambacho unawaahidi sasa kwa mwaka 2026?
Siri na niliu siri kuishi na watu vizuri tu, kwa sababu jua kujenga uaminifu, kuishi na watu vizuri na kuwa mtetezi na kusemea haki. Mambo manne hayo. Maana yake mfano jambo likiwa labda linawahusu wachezaji, kuna haki ya mchezaji, isemee haki yake. Kuna haki ya kiongozi, isemee haki yake. Usichague upande. Usiangalie kwamba hili la Yanga kwa lipoza, hili la Simba, kwa hili la Mtibwa, vyote nafanyaje na vizungumzia. Kwa hiyo sometimes unakuta hivi ninavyofanya watu wanapenda. Na watu wakipenda mtu anakuwa anahisi kwamba kuna mtu yule anatamani kuzungumza lakini anashindwa kuzungumza. Kwa akiona huyu anaweza akanizungumzia, anakuambia kitu bana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki nahitaji msaada. Kwa hiyo unakichukua unakivaa, ukimuelezea anaiona impact yake, kwa hiyo ndio uaminifu unazidi kufanyaje? Kujijenga zaidi.
Kuna taarifa gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwa upande wako kuipata ndani ya mwaka 2025?
Kwa bahati mbaya mimi, unajua mimi ilivyo taarifa nilivyo nikipata taarifa cha kwanza wasikurupuki tofauti na wengine. Yaani sihitaji mimi niwe wa kwanza. Unajua maana za ndani sio lazima utoe taarifa, yani uwe wa kwanza kutoa taarifa. Unaweza ukachelewa. Lakini kuna kitu ambacho mimi ninacho. Mfano mtu anaweza akasema tu Pacome katua Simba. Mimi nina room. Si, wewe umesema Pacome katua Simba. Mimi na room ambayo naweza nikakwambia hiyo Simba ilikuwaje mpaka katua Simba. Yaani Pacome mpaka katua Simba. Umeona faida yako na mimi? Kwa hiyo sina haraka na taarifa mimi kwa kwanza kutoa. Kwa hiyo watu wanaweza kuzungumzia taarifa ni ikawa imeenda kweli. Sangine labda sangine bana sangine Msuva labda sio kafanya kile na hiki kaenda kweli. Lakini ndani yake sasa maana za ndani sio mtu kile alichokiona kama Msuva kaenda Yanga. Kabla ya kwenda Yanga kulitokea nini hapa?
Sababu Mbona unasikia bana kuna mtu bana kimenuka labda huko unasema Wale
ndio maana ya za ndani. Bwana Simba wamegombana. Maana za ndani kutafuta kwa nini amegombana, sio kutoa taarifa Simba amegombana. Unafahamu vizuri? Ndio mimi sina haraka. Sababu gani? Ukiwa na haraka, afu kingine cha pili, kuna vitu bidi uvizoee sasa. Kuna wakati ukiwa unaanza fanya kila kitu ili kujenga uaminifu, kuvuta fan base ya watu, kujenga uaminifu kwa watu. Ila watu wakishakuamini sasa, usifanye kila kitu. Kwa sababu unatakiwa, kwa sababu watu washakuamini. Shaba mzuri. Sasa hivi Fabrizio Romano ndio alikuwa mwandishi wa kwanza watu kumfuatilia katika masuala ya usajili. Ila Fabrizio sasa hivi wapo ziko blog au wako watu sasa hivi wanatoa taarifa kabla Fabrizio Romano. Wanatoa taarifa tena na ni za ukweli. Ila ashajenga uaminifu. Taarifa pekee ambayo mtu ataiamini na kuthibitisha mpaka aposti Fabrizio Romano, hata kama atachelewa.
Lakini
Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo wapo ambao wanaanza bwana Leeds na Liverpool mambo safi. Unaona lakini unaona kweli. Ukiona kaposti tu Fabio dan deal, unaona kweli hapa sasa ni da uaminifu afanyaje? Na yeye hapendi kuharibu uaminifu wake. Ipo taarifa aliwahi kuiposti yeye peke yake ya nani huyu mchezaji gani huyu wa Spurs? Huyu nani huyu Soeze. Mchezaji gani huyu? Gibbs White ule anacheza Nottingham Forest. Aliposti anakwenda Spurs. Kwamba Spurs na Gibbs White done deal. Deal ishakamilika. Ile deal likafa. Sasa deal likafa. Ule akwenda Spurs. Mashabiki wakaanza kumsema wewe nini wewe muongo umetuongopea nini na nini. Sio sababu gani pia? Kwa sababu alifanya huo uharaka unauona. Kumbe yeye level yake sasa hivi tena sio ya uharaka tena. Level yake ni kashaaminika. Kwa hiyo hata taarifa ikitokea huko watu watasubiri fulani kasemaje? Kama sasa kasema fulani kweli ile jambo lina ushauri nzuri. Kwa sasa hivi wapo vijana wengi wanakuja sema tu ndo kwa kuwa ile za ndani nishaiwahi mimi. Ushauri nzuri wachambuzi lakini nao wanakuta wanapita humo humo sasa. Yani sometimes wanakuwa mzee wa kudele, sometimes wanakuwa Mbangile, sometimes wanakuwa Ahmed Abdallah Maki, anakuwa enka, sometimes yani wanacheza kote kote, wajitafuta, ushauri nzuri. Sasa ukitaka yeye kuharibu, kutaka naye sasa kushindana nao, kuna nyakati zinakuwa ni za, yani wanasema ita za upepo. Inakuwa ni nyakati zako, ni upepo ni wako. Afu kuna wakati ushakuwa na standard sasa, ushajenga standard, usishindane na upepo. Kwa sababu utataka utakurupuka, afu utatoa uaminifu kwa watu. Bora uone sisi Kudele kwa wapi? Lakini ukirudi ukipiga nondo ona yes, huyu mtu kweli kafanyaje? Ndio nafanya hivyo. Na ndio maana vingi asilimia kubwa katika vyanzo nilivyovitoa kwenye asilimia 100. Basi sengine kama sijui kama alikotokea basi wameamua tu kulificha. Basi mengi yanatokea kwa sababu gani? Sikurupuki tena na wala sina haraka. Nishajua kwamba Watanzania sasa hivi asilimia kubwa wamejenga imani na mimi kwamba nikizungumza jambo linafanyaje? Ndio maana ukiangalia kama ile ya dabi itapigwa siku fulani, unaona watu wana bana mpaka tarehe bana ikajuaje mtu? Kwa sababu hatuna uharaka wa mambo. Lakini hiyo hiyo dabi kupigwa, wapo vijana walishazungumza, washairudia itapigwa mara 100. Uje kuona mtu kijana taarifa moja, mfano kama taarifa nyingine, kumbuka ifinish ya Faisal. Uliona Faisal ile? Kila mtu Faisal Simba Faisal. Mimi kwa mpaka napiga simu wengine, naambia bana mtapata aibu. Mimi nikaingia kwenye radio nikamwambia jamani hicho kitu hakuna. Unajua ubaya, unajua bongo wanapenda sana kuongopewa wengine. Niambia jambo hakuna. Sababu Faisal mkataba wake jinsi ulivyo, hakuna klabu yote nchi hizi akatoa pesa uongo. Hata yule kocha walimfanyia propaganda tu wakati ambao ndio timu inafanya vizuri, wakafanya propaganda tu kwamba tuongopee. Na ilikuwa vipi propaganda? Alipigiwa, yani alikwenda wakala ambaye alisimamia kesi ya Faisal kipindi kile. Akaenda kwa viongozi wa Simba. Siku hiyo kukawa na mwalimu naye yupo. Yule wakala akatoa simu akampigia Faisal simu, sina niliu kijana wake. Fei akapokea simu, akapokea simu, vipi? Ambie mzima bwana, vipi? Wanakutaka bwana hawa watu bwana. Hamna shida, sijua cheka tu, haina shida. Huwezi kukataa.
Mmemsikia Fei? Hana tabu kijana. Kwa hiyo yeye kishamaliza kwamba kijana hana tabu. Tabu ipo wapi sasa? Simba kutoka kwenda kuzungumza na Azam. Ndio kuna kipengele pale cha bilioni sio mbili. Bilioni 2 wape Azam. Baada hapo ukae na Fei umpe sui 500 yake anayoitaka, sio 800 yake anayoitaka. Umpe mshahara ambao anachukua zaidi wapi wa Azam FC. Sio nzuri. Ilikuwa ni bei kubwa. Hakuna klabu yote hapa nchi hii ingefanya hivyo.
Na watu wakawa wanasambaza zile taarifa.
Ushauri nzuri. Mimi kama mtu akaposti Faisal na Simba done deal. Nikaangalia, nikampiga simu nikamwambia wangu utapata aibu. Hamna. Kuna mtu kaniambia kiongozi, nikamwambia brother, hawa viongozi mjajua. Viongozi wanatengeneza story. Yaani mfano kama kipindi kile Yanga wameposti Chama ile. Wakaona hapa hii ni bao kwetu, pigo kwetu. Wakatengeneza story kwamba Simba inamchukua Faisal. Unatumiwa. Sasa kama huna akili unaipeleka ili ku balance mzani. Na kweli wala Simba mchukua. Sasa mimi kuna deal na wakala wake, kuna deal na mchezaji mwenyewe na viongozi miwaza mnaouliza. Bada vipi amba hamna kitu kama hicho. Ndio nilikuwa na uhakika na habari yangu kwamba haiwezekani. Akaposti mpaka kwa siku moja akaposti ule Miki akaandika kwamba Faisal na Simba kila kitu.
Kimeisha.
Kaipenda project ya Fadlu. Kupenda project makubaliano, kilichobaki ni mazungumzo kati ya Azam na Simba. Nikanishaelewa.
Na kuna kipindi pia Simba ilimfollow Faisal.
Yote hizo ni propaganda brother, kuna propaganda. Unajua watu wengi huu mpira wamependa Azam FC. Kipindi cha Azam Media kuja. Wadogo zangu hamjambo kuja. Lakini mpira Tanzania una propaganda. Yaani una propaganda, yani propaganda kama unakuwa uzijui brother, unaingia mkenge. Propaganda ni nyingi sana kuliko uhalisia wa mpira.
Sawa, Ricardo,
Viongozi wamekuwa na maneno mengi, sio watendaji.
tumezungumza hapo kwa upana sana na ningependa tuanzie hapa za ndani. Taarifa ambazo zinazungumzwa hivi sasa hasa ni katika klabu ya wananchi Young Africans, wapo wachezaji ambao walisajiliwa kwa attention kubwa sana, lakini pia inaonekana kama wamefeli. Nikasema nije kuonana na wewe, huenda ukanipa uhakika wa hizi taarifa kuhusiana na Mohamed Doumbia, lakini pia Celestine Ecua, Andre Boyeli. Ni kweli Young Africans wana mpango wa kuachana na wachezaji?
Na kuna wachezaji wawili tayari wameshaenda Singida.
Kuna mtu nilimuuliza, yupo ndani kabisa huyo mtu.
Balla Conte na Doumbia.
Lakini sio sehemu nyeti zaidi. Ni mtu ambaye yupo ndani, yani ana nafasi naye. Kaniambia hilo jambo lipo. Kaniambia hilo jambo lipo. Hilo jambo lipo na lipo kwenye mkakati huo kufanyika hivyo. Kwa sababu jua hata jua Yanga kabla ya kuja kwenda kwa Balla Conte walimtaka Damaro. Alitaka mchukue Yasinki na Damaro kwa pamoja. Singida akakataa. Ikawa ni ngumu, akasema haiwezekani. Mbona sisi kuna watu tukitaka kwenu kwa mtupi. Mimi nataka mchukue kwetu tu. Hapa kula ni kule. Mshaba mzuri. Lakini mwalimu mpya akaja akatazama. Mwalimu ndio unajua mara nyingi mwalimu ndio anakuwa mazoezini. Mfano kama akuwa ukimwangalia kapata nafasi nyingi ya kucheza. Lakini Yanga jua hata nikisikia wamewakata wote hawa, wamewacha, sishangai. Kwa sababu kuna level timu ikifika yani inakuonesha yenyewe level yake ni ikoje. Mfano nikupe. Unaipimia vipi? Stephen Aziz Ki Wydad anakaa bench anaanza.
Anaanza.
Unaona? Alikuwa wapi hiyo?
Yeah.
Ndio level ya Yanga umeiona hiyo. Yaani mtu anatoka Yanga mpaka Wydad na anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Fiston Kalala Mayele Pyramid ndio kaenda kuwapa mafanikio Pyramid. Kawapa Champions League, kawapa sijui Super Cup, kawapa sijui Asia nini sijui kombe la Kiarabu kwenda kuwapa. Mshafa mzuri eh? Yeye ndio akihusika mpaka sio mpaka kabebeshwa, yeye ndio anabeba jahazi. Mpaka sasa hivi anagombania tu kuchukua ligi peke yake ya Misri ndio ni mtihani kwao. Mshafa mzuri. Katokea wapi huyo? Kule anafanyaje kule? Anakwenda kuwapa watu nini? Kama mchezaji bora wa ndani, kama mfungaji bora wa Champions League. Umeona level hizo? Sasa angalia hawa waliokuja. Club level yake, maana kwamba club level yake ni mfano mzuri nikupe wewe mfano. Yani demo kwa kwanza, yani uliotembea naye. Unajua kwanza unatembea labda mfano, tutoe mfano. Mwanamke gani labda star hapa katika nchi?
Bawema.
Labda tushike mfano labda yeye Sepetu. Ndio mke wako huyo. Alafu utoke kwa Sepetu sasa.
Alafu sasa uko anapita sasa bana hadi mwaka hivi mmoja hivi anaishi Sinza. Watu sasa kwenda kama yani ushauri anaishi Sinza. Yeah, makonya si mblatu ile yani ushafa mzuri eh? Haito yani level watu ifikie ile levels ambayo
Kauli yako ni kwamba Yanga wali drop kwenye usajili.
Walishuka kwa sababu ilitakiwa sababu tuangalie mfano Akua anapata nafasi Pyramid akienda. Zuboel sijui nani wote wanachukua. Sasa angalia walioondoka wale. Ndio utajua kwamba waliondoka ndio ilikuwa level ya nani? Dar es Salaam Young Africans walipofikia. Sasa hawa unaona mpaka tunaona kama ni wabaya. Ingekuwa Yanga ndio inaanza kujitafuta, hawa watu wangewasifia. Ila Yanga sasa hivi sio kujitafuta tena. Kuna level ukifika utakiwa kujitafuta tena. Utakiwa uendeleze tena kwa ukubwa zaidi. Shauri nzuri. Sasa wanachofeli hawa, kuna level haihitaji kusajili kwa kubahatisha. Anahitaji kusajili mtu ambaye bwana kuna mtu wetu fulani ndio nani wewe? Tutumie linki? Hapana. Inahitaji tusikie tetesi za mtu ambaye tushamshuhudia kwenye mashindano. Bwana mjue yule winga, yule namba 7, ushaiva mzuri. Bwana jamaa mbaya, yani hivyo.
Kama inavyotokea kwa Okello.
Yani ndio level walizofikia hizo yani Yanga sasa hivi. Na hichi kitu ndio hata Simba kinadondosha. Kuna level ukifikia sio tena ya kubahatisha. Kuna level ukifikia inahitaji nafasi, chukua mtu ambaye aje labda ashindwe pale. Sio watu wanashaka naye wasubiri kwanza, wasubiri siku ya Mwananchi au Simba Day, hapana. Ndio sisi tunachofeli. Kwa